Na mtasikika mkiomba?
Wapi?
Mko.
Rafiki yangu, mimi ndo nafundisha. Mimi niko na kitu kama Polytechnic Somalia ambayo inafundisha watu kuranda mbao. So pale imeandikwa kuranda mbao, ndo tunafundisha. So nimenunuliwa na marafiki zangu vitu vya kuranda mbao, ndo niko nazo pale. So mimi nakufundisha habari ya Yesu. Nikiambiwa serikali inaingia, tunageuza. Ninakwambia haya, pima futi hapo, tunapima. Haya, randa, tunaanza kuranda. Wakiondoka tunaendelea na injili yetu. Ndo maisha yanaenda hivyo.
Ngumu hiyo.
Na hakuna Biblia, ni Biblia moja tunararua, tunakata karatasi moja hivi. Ninakupa, unaweka huku kwa buibui ama kwa kanzu, unaenda kusoma chooni, unanirudishia, unachukua page nyingine. Huwezi tembea na Biblia, unachukua page baada ya page.
Oh God.
Saa hii ndo tumeanza kununua simu, tunawekea watu kwa simu, lakini simu bado ni risk, inaweza shikwa. Afadhali Biblia unaweza itupa pale yote ukaitupa. So sisi tunaruhusiwa kurarua Biblia kwa sababu ya kuwapatia watu moja baada ya moja. So nikakaa 7 years watu wakiteswa, ndo nikaja huku tena.
Hawa wako wanakuua.
Ndo shida ya Somalia. Kwanza watu wengi hawajajua family ina matter. Nimetoka kwa clan kubwa, kwa hivyo huwezi jua clan yangu itareact aje. Pili, mimi ni hafidhul Quran. Ukiniua lazima pia uwe hafidhul Quran.
What does that mean?
Nimememorize the whole Quran kwa kichwa, kama vile usome Biblia yote kwa kichwa. Mimi Quran yote iko kwa kichwa yangu. Hata uniamshe saa 7 usiku, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, na kusomea yote Yasin wal Quran alhakim innaka lamina almursalin, tena vizuri.
So
So anafaa kuniua kisheria, lazima pia yawe hafidhul Quran.
hawapo wengi?
Si wengi. Wapo lakini si wengi. So nina wanataka ile nia saizi iko ni kwamba kwa kama miaka 5 kitambo wamejaribu kuniua imeshindikana, na ni Mungu aniokoa, lakini nia saizi wakiniua nitakuwa nimekufa kama shahidi kwa sababu ya Yesu.
Sasa wewe waezi taka kukumaliza.
The easiest way ni kunifanya nikuwe mwenda wazimu, alafu atasema Mungu wake amemwacha.
Kivipi?
Waniharibu tu psychologically,
Kiuchawi?
si kiuchawi, kimateso, kama kuona watu wakichinjwa, wanashika Wakristo.
Kama vile hivyo walikuwa nakufanya.
Miaka 2 iliyopita walikuwa Markaz, wakashika Markaz. Ukisikia Markaz nimesema pale yote ni kanisa, nimezoea haraka kwa Kisomali ni center. Wamechukua watoto wa Sunday school wadogo wa miaka 5, miaka 2, miaka 3, wakawachinja mbele yangu. Angalia makafiri, ile memory paka leo iko ya mamangu alikatwa na msumeno, iko paka leo.
Wanaoka.
Ya ule mwanamke wangu alipigwa kisu, iko sasa. Ile memory ni Mungu ananisaidia isini affect. Mungu ananisaidia isini affect.
Hiyo ni tosha.
Ni mpaka leo mi huendaga counseling nini, lakini bado iko. Unapobaki usiku peke yako ukabaki na blanketi bado uko na. For 7 years nimekaa Somalia nikihubiri Injili, ndo nikatoka nikaanza huduma Mombasa. Nilipoanza Mombasa, wakati huo PPO leo ndo alikuwa akamuita watu wangu akisema, mwambieni Adam hajatoke hapa juu Alshababu wanataka kubomu kitu. Kitambo ile Alshababu walikuwa na bomu kanisa, ndo nikaenda Tanzania. Nimekaa Tanzania sasa karibu miaka 7, ni nchi nzuri.